Bosi anaingia chumbani pale kwa dada wa kazi, akamkuta akiwa anafanya usafi. Hapo hapo sasa bosi akawa anataka tu afanye mapenzi pale. Dada wa kazi akajifanya kama hataki, lakini bosi akamsisitiza. Movie ilianzia wapi? Twende. Sasa movie inaanzia hapa sebuleni. Kuna huyu binti ambaye anaitwa Lydia. Huyu ni dada wa kazi. Mapema asubuhi anafanya kazi zake. Huku nako upande wa pili anaonekana mlinzi akiwa anafungua geti pale. Haraka haraka kuna gari la kifahari pale lilikuwa limeingia. Kuna mng'amba akatoka. Haraka haraka tukaona na mkewe pia ametoka ndani ya gari. Wakapitizia haraka haraka pale nyumbani. Walipofika pale wakamkuta Lydia. Ikabidi madam aanze kumtambulisha, Lydia, huyu ni mume wangu. Ndiye akajenga hii nyumba. Alikuwa nje ya nchi. Oh, vizuri sana madam. Oh, unatakiwa umpatie chochote anataka hapa kwenye hii nyumba, maana hii nyumba ni yake. Mimi ni bosi wako lakini na huyu ni bosi wako. Umenisikia? Ndio, nimekusikia madam. Hapo hapo mwamba ikiisha tu akaondoka zake. Akiwa anaingia Lydia akasema, tabasamu yake, midomo mizuri, ako na uso mzuri, angekuwa wa kwangu. Ghafla ngumi ya kutosha, na siku nyingine usije kunizoea. Akiwa anafokea mfanyakazi pale, kweli bosi alikuwa anamsikia. Angalia vitu vyako, usiangalie mume wangu. Namupenda sana. Nataka nikukomeshe, umeanza tu macho yako ya Ulaya. Kama unataka kufanya kazi vizuri, kaa mbali na mume wangu. Namupenda sana. Isipokuwa hivyo utajua mimi ni nani. Oh madam, sitarudia tena. Huko nako pande wa pili sasa movie inatuonyesha boss akiwa anamuuliza mkewe, vipi ilikuwaje sasa? Mbona ukampiga mfanyakazi? Ulikuwa unataka kunionyesha nini? Oh baby, alikuwa ananisumbua sana akiwa anasema kuwa hapana, hajasema vibaya. Amesema kuwa mimi ni mzuri, niko na tabasamu mzuri. Hiyo ndio ikakufanya umupige. Ndiyo, lakini sitarudia. Hapo ikaisha. Huko nako upande wa pili sasa Lydia anaonekana akiwa pale jikoni, akaweka sauti kubwa sana kwa radio, akiwa na dance dance pale sasa. Hapo hapo ndio bosi akaingia akamwangalia. Lydia ajua kwamba kwa bosi ameshaingia. Akiwa anacheza pale, akageuka kidogo hivi akaona kweli bosi amemuona. Hapo sasa bosi akajifanya kama hajaangalia chochote. Kumbe alikuwa anachungulia nyashi pale mbali akiwa anaona mfanyakazi anacheza. Hapo bosi ameondoka bila kusema chochote. Kama bado hujasubscribe hii channel, kumbuka kufinya neno subscribe, ikisha guza alama ya kengele inatokea hapo chini, like and comments. Huko nako bosi anaonekana akiwa anakula pale na mkewe. Haraka haraka sasa Lydia akawa analeta chakula. Madam akasema, vipi Lydia, hebu kuja hapa nikuulize. Ah, umeleta chakula gani hapa? Madam, uliniambia kuwa unapenda hiki chakula usiku. Okay, mimi ndio nikakwambia, ndio wewe ndio ukaniambia kuwa unakipenda. Okay, asante sana. Sasa nataka nikuulize, mbona ukaleta nyashi? Oh madam, nyashi si ni kawaida. Nilikuja tu nikiwa na nyashi. Umesema kuwa ulikuja ukiwa na nyashi ama ni chakula yangu? Hapana madam, sio chakula yako, lakini sitarudia tu kukula chakula yako. Nimeshakwambia kuwa wewe kula ugali na sukuma kila siku. Usile chakula kama hicho unanipikia. Hapo sasa Lydia akaondoka zake. Huku chumbani bosi anaonekana akiwa amelala na Sinitia. Sinitia ni mkewe. Hapo sasa kuna simu ikaita. Ikabidi pale sasa Sinitia amuke na kwenda kuitikia simu. Alivyoangalia pale kweli akamwangalia mumewe. Inaonekana kuwa sasa aliyempigia kwenye simu ni mwanaume. Hapo hapo sasa katafuta namna ambavyo anaweza toroka kutoka pale kitandani na kufika nje aone namna anaweza ongea na simu. Haraka haraka tu akawa amefika nje akasema, hapana, nishakukataza. Mume wangu siku hizi amekuja, usinite kwenye simu, na akienda tutaendelea na hiyo mipango. Nitakupa utamu. Uko na shida gani? We niwekee pesa. Kila siku si nitakupatia tu utamu. Unaogopa nini? Akiwa anasema hivyo kweli yule mfanyakazi ambaye anaitwa Lydia alikuwa anamsikia. Akashangaa sana. Kumbe madam anafanyanga hivi. Kumbe naye anafanya kazi ya umaraya. Siwezi amini madam anafanya kazi ya umaraya na atarajia kufanya harusi muda sio mrefu. Haitawezekana. Hapo sasa akashangaa. Madam akiwa anageuka pale Lydia akaondoka haraka haraka. Movie inatuleta huku nako asubuhi. Bosi akaingia pale chumbani kwa Lydia akaanza kumuguzaguza kidogo. Lydia akaogopa sana kusonga nyuma. Bosi, unataka nini? Sipendi mtu aniguze. Lydia, nyamanza. Kuna kitu ambacho nahitaji kutoka kwako. Bosi, kitu gani? Niambie. Mimi nataka tu nifanye kazi zangu haraka haraka. Hapana, Lydia, nisogelee nikuambie. Bosi akiwa anasema hivyo sasa akamsogelea pale Lydia. Akaanza kumwangalia sasa na nini. Lydia sasa pale akaanza kuishiwa nguvu. Yaani si unajua mapenzi. Anamwangalia boss akaona kweli kifua chake ni kizuri sana. Hapo hapo sasa boss akampiga kibusu. Kabla boss kuzama kwenye penzini, Lydia akataka tu kutoroka akasema, bosi, niache. Hapo hapo sasa bosi akamuacha. Lydia, usiogope, mimi nakutaka kimapenzi. Nataka naye na wewe. Haraka haraka Lydia akakumbuka kuwa sasa mke wa bosi amesema kaa mbali na mume wangu. Hayo maneno akamrudia kichwani mwake. Akaenda haraka haraka. Kufika mbali kidogo, bosi akasema, Lydia, hebu rudi hapa nikuambie. Lydia kweli akamwangalia bosi. Kuna namna ambavyo bosi amemwangalia kwa macho mafupi pale, na Lydia akamwangalia kweli akamuita na mkono. Hapo Lydia akaja haraka haraka. Huwezi amini sasa kilichofanyika pale. Sitakwambia, ni mipinduko haraka haraka. Huku nako upande wa pili, movie inatuonyesha bosi akaleta mkewe, yani Sinitia.
Hapo hapo alikuwa tu amemsurprise na zawadi ya gari. Akasema fungua macho mke wangu. Hapo sasa Sinita akafungua macho, hii gari ni ya kwako. Sijui kwa nini wanaume kama hawa sasa kila siku wanakuanga na surprise. Hajui kuwa sasa mumewe anamchiti na mfanyakazi wake, na bosi hajui kuwa sasa Sinita ya mkewe anamchiti na jamaa mwingine. Hapo hapo sasa Sinita akafurahia sana maana amepewa gari. Hapo mfanyakazi tu alikuwa ameangalia tu na kunyamanza. Kumbuka kufinya eneo subscribe, gusa alama ya kengele ndio tuendelee na movie. Huko nako panda pili, baada ya siku mbili, Lydia anaonekana tu akiwa anaenda kuwachungulia pale na kuwasikia akiwa amelala kitandani. Bosi akawa anasema, hapana, nishakwambia kuwa mimi nimekuja hapa kwenye hii nyumba lakini hatutafanya mapenzi hadi tufanye harusi. Ah, mume wangu mimi nataka tu nifanyie chochote maana nasikia tu ni kama tu niko na choto mwili, nataka tu tupunguze choto. Lakini bosi akasema hapana, wewe ni mchumba wangu lakini hatujakubaliana sasa kufanya mambo ya mapenzi. Subiri muda mwenyewe tuliokubaliana ufike. Hapo hapo sasa Lydia anaonekana akiwa ametoka pale kuwasikia. Huko nako upande wa pili sasa Sinita akaja pale akasema, Lydia, kila siku nakwambia tu fanya usafi asubuhi mapema, lakini bado saa 2 hadi saa 4 unafanya usafi. Ulikuwa unafanya nini? Ah, madamu, nyamanza basi. Unapiga sauti unataka nani asikie? Ah, madamu, tangu mume wako aingie kwenye hii nyumba unanionyesha madharau, lakini mimi kaa mbali na mimi nifanye kazi yangu kama navyotaka. Unajua mfanyakazi ameshafanya mapenzi na bosi na yeye mwenyewe anajiona kama sasa ni boss lady. Hapo sasa Sinita akakasirika sana. Lydia, unanijibu hivyo? Ah, madam, niache. Nikuache mimi? Hapo sasa ndio bosi akaingia akamuuliza, mke wangu, mbona unabishana na mfanyakazi? Mke akadai kuwa sasa mfanyakazi ambaye anaitwa Lydia anamdharau sana. Anataka tu amupe funzo. Nataka mimi nimfundishe. Hapana, unamfundisha nini? Si unaona ni mtoto mzuri sana eh? Analingana na wewe, unamupa adabu ya nini? Huyu ni mtoto. Hapo sasa madam akakasirika sana. Ah, unamuongelea vizuri, unamuongelea vizuri. We, Lydia, piga magoti hapa. Madam, haitawezekana. Mimi nipige magoti? Mimi nipige magoti? Piga magoti. Hapo hapo sasa Lydia akaona hakuna haja pale ya kuzingua, ikabidi tu apige magoti. Na siku nyingine usije kunizoea, unanisikia? We utakaa hapa, utapiga magoti hapa hadi mimi ndio nitakapokuja nikuruhusu kusimama hapa. Hapo madam akaondoka haraka haraka. Huko nako upande wa pili sasa, madam Sinita anaonekana ikiwa anasema haitawezekana, mimi sijakuibia mume wako, ananipatia pesa nikamupa utamu nikamfurahisha. Akiwa anaongea hayo sasa, kumbe bosi mwenyewe alikuwa anamsikia. Hapa kasogea pale sasa na kuingia pale chumbani. Hapana, kama namupa mapenzi, mi kazi yangu ni kuwapa mapenzi, wakanipatia pesa. Kaa mbali na mimi, sio mume wako, yule ni mume wangu. Kumbe Sinita naye sasa anafanya kazi ya umalaya. Huku nako upande wa pili alikuwa amelala akiwa sasa na mumewe. Wakiwa wanaongea, mumewe anasema, oh, nataka tu nikuonyeshe mke wangu mtarajiwa. Umesemaje? Mimi sijasikia. Mimi sio mke wako mtarajiwa. Hapana, wewe sio mke wangu mtarajiwa, maana kuna mwingine nitaleta tu. Sasa ni nani sasa utaleta? Ah, usiniulize mengi. Hapo hapo sasa mwamba ikabidi tu atoke pale kitandani. Sinita ni kumwangalia pale tu kisha mramba. Anafanya kazi ya umalaya, anataka tu afunge ndoa na huyu mwamba. Huko nako upande wa pili sasa anaonekana pale Sinita alikuwa amekaa pale sebuleni. Haraka haraka tu akiwa anaongea na rafiki yake akasema haitawezekana. Mume wangu amejua kuwa sasa anafanya kazi ya umalaya, nitafanya nini? Akasema nyamanza. Wewe ndio ukaingia kwenye hiyo kazi. Wewe nyamanza tu, tulia. Atakachoamua sasa na wewe utaamua baadaye. Wewe tulia tu tuone. Kuanzia siku hiyo sasa Sinita akaanza kuwa mtu wa huzuni, anakaa mwenyewe na kufikiria sana. Huko nako upande wa pili sasa gari inaingia pale, bosi anaonekana tu akiwa ameingia sasa pale na mchumba wake, yaani mkewe mtarajiwa. Anaingia pale akamkuta Sinita akiwa amekaa pale sebuleni. Anaongea na simu haraka haraka. Akiwa anaongea na simu haraka haraka, kweli mume akazama pale sebuleni akiwa na mchumba wake. Ya kushangaza, huwezi amini, mchumba wake yani mkewe mtarajiwa sasa niwe mfanyakazi ambaye alikuwa anaitwa Lydia. Vipi? Ya, mume wangu, niambie sasa kimekuwaje? Anamwangalia pale sasa anakosa akili. Hapo hapo sasa Lydia akawa anampiga busu bosi. Haitawezekana. Inawezekanaje? Tunapitia chumbani, usiniulize mengi. Si umemjua? Huyu ni Lydia ambaye ni mfanyakazi alikuwa anafanya hapa. Kwa hiyo Sinita pale akaanza kuogopa sana. Kumbuka kwamba kwa sasa alikuwa anamnyanyasa sana yule mfanyakazi na kumpiga na nini. Hapo sasa mfanyakazi amebadilika kuwa sasa mke wa bosi. Hapa sasa wakafika chumbani na nini, wakaongea kuhusu mapenzi yao, kwambia bosi, nitakupa chochote unachotaka. Usiku wa leo ni mimi na wewe pia. Kila siku nitakuwa nakupa unachotaka. Sitakudharau kama mke wako yule yule, mimi nitakupa tu heshima kama unayotaka. Huko nako sasa Sinita anaonekana akiwa anapiga mlango haraka haraka. Ah, fungua mume wangu, fungua hapo. Niambie sasa, fungua. Nataka tu nijue mnafanya nini na mfanyakazi hapo chumbani. Bosi akasema, Sinita, toka hapo mlangoni.
Wewe sio mke wangu tena, toka hapo mlangoni. Hapo ni kulia tu. Huko nako upande wa pili sasa, bosi anaonekana akiwa anaangalia kwenye simu. Akamkabidhi pale Sinitia, akasema Sinitia, hebu soma message hapa. Kweli hapo Sinitia akasoma message na macho ya huzuni pale akasema haitawezekana, umeniacha. Si kukuacha, nimejua kuwa sasa unakuanga na tabia mbaya sana. Hapo Sinitia ni majonzi, anasoma lakini majonzi anatirika pale machoni. Hapana, useme kuwa umeniacha. Sinitia, chukua kilicho chako hapa kwenye hii nyumba uondoke, nitakupa pesa ya tiketi. Sikutaki tena kwenye maisha yangu, maana najua kuwa sasa unafanya kazi ya umaraya. Mimi mwenyewe nilikusikia pia sasa na Lydia akakusikia ukiwa unaongea kwenye simu na kuita au waume wako. Ondoka hapa uniache mimi nibaki hapa na Lydia mfanyakazi, maana kwa muda nimekaa hapa kwenye hii nyumba Lydia ako na tabia mzuri kuliko za kwako. Hapo hapo sasa Sinitia akapiga magoti na kumwomboleza mumewe, lakini mumewe haongei chochote. Unapaswa kwenda kumwomba msamaha pale sasa Lydia. Akikupa msamaha hapa utaendelea tu kufanya kazi kama mfanyakazi wa nyumbani, lakini mimi nimechoka, nimekuchoka. Hukuwahi kunipenda hata na siku moja. Ulikuwa unanisaliti, nikafanya kila kitu nione kama naweza furahia, lakini ulikuwa unanisaliti, hukunipenda. Nimesema toka hapa. Hapo hapo kaanza tu kuleta majonzi na nini, ikabidi pale bosi asimame na kuondoka. Oh, mume wangu nakupenda sana kweli, nilikuwa nakupenda, ni satani kanipitia. Hapo mwamba ameshaamua, ameamua kama mwanaume. Sinitia pale ni kumfuatilia pale chumbani. Bosi alipofika pale akaufunga mlango, ni majonzi mazito. Huko nako Sinitia anaonekana tu akiwa analia mwenyewe akiwa anasema kwa nini nikafanya makosa kama haya? Kwa nini nikafanya hivi kweli? Hapo hapo kama kazi yake sasa anaonekana tu akiwa anamtega pale mwanaume aende kufanya mapenzi. Kwa simu kuna mtu akamuita, Sinitia, kaa mbali na mume wangu. Najua kwamba kwa sasa siku ya leo unakutana na mume wangu. Nimesikia hata kiwa anasema kuna sehemu ambapo mnatakiwa kukutana. Hata kuja siku ya leo. Mimi niache, sipendi mume wako. Ananipa pesa nikamupa utamu, umeshindwa kumpa utamu. Angalia mbele yako, hao ni washikaji. Wamekuja kwa ajili ya kukuteka. Utaona mimi ni nani? Hapo kweli Sinitia akaogopa sana akasema, vipi? Tumetuma washikaji wakuja kuniteka. Hapo haraka haraka wakamkimbisha pale. Kwa bahati sasa Sinitia akaingia kwenye geti ilikuwa hapo karibu. Huko nako chumbani, penzi la bosi na dada wa kazi kweli likanoga. Ni mabusu na nini, ni furaha kama yote. Aliyekuwa mfanyakazi, yani dada wa kazi, amebadilika kuwa sasa mke wa bosi. Hapa hapa sasa Sinitia akarudi na kuomba msamaha. Hapa akiwa anaanza mambo ya kuomba msamaha, bosi akasema hapana, Sinitia, sitaki nisikie maneno yako. Ebu ongea sasa na Lydia, mimi naondoka tu, kuna kazi mingi pale nataka tu nende nikaifanye. Hapo hapo sasa bosi kabidi aondoke. Madam akabaki pale sasa anaongea tu na Lydia. Lydia, naomba tu kama inavyowezekana, basi nipe nafasi ya kazi. Naweza fanya kazi hapa basi. Hapo Lydia akamupa nafasi ya kufanya kazi. Andika kwenye comments, angekuwa ni wewe, ungekubali sasa ukapewa kazi ya kufanya usafi pale? Aliyekuwa ni mume wako sasa siku hizi ni mume wa mfanyakazi ambaye ulikuwa unamtesa sana. Unaweza kubali? Andika kwenye comments. Unatazama movie kutoka wapi? Tukutane huko chini kwenye comment section. Huku nako Lydia anaonekana akiwa na chat na marafiki zake. Haraka haraka sasa hapo Sinitia akaja akasema, oh madam, nishamaliza zile kazi ulionipa. Madam, nishamaliza kazi ulionipa. Anaongea mara mbili, lakini kweli Lydia alikuwa anaangalia kwenye simu. Ona sasa alichofanya pale. Kasema, ah, madam, nishamaliza kazi ulionipa. Akajifanya kama hajasikia. Ina maana unisikii? Nakusikia Sinitia, nipeleke pole pole. Unajua ulichonifanyia wakati ulikuwa bosi wangu? Kama umeshamaliza, enda ukafanya usafi chooni na bathroom, nikute ikiwa safi nyeupe. Ondoka haraka haraka. Hapo hapo akaondoka. Alipomaliza pale kufanya kazi pale bathroom, akaja tu kuosha gari. Akiwa anaosha gari hapa hapa, sasa Lydia akawa amefika. Ah, Sinitia, unafanya kazi we sasa sikuelewi hata kidogo. Masaa mangapi kiwa unafanya? Madam, nimeenda kufanya usafi chooni, nikafanya usafi bathroom. Hapana, usiniambie hivyo. Masaa mangapi unaosha gari? Osha haraka haraka. Nakupa dakika 3 peke yake, nitakuwa nimerudi. Usipomaliza hii gari, siku ya leo nitakufukuza ujue. Unafanya kazi kama unavyotaka wewe. Fanya kazi haraka haraka. Kuna sehemu nataka kuwahi. Hapo hapo sasa Lydia akakasirika na kurudi hapa chumbani. Weze amini kweli Sinitia alikuwa anaona kweli dunia imegeuka kuwa mbaya zaidi. Huku nako chumbani bosi anaonekana tu akiwa na Lydia hapo. Wanapigana mabusu na nini, wanaonyeshana mapenzi hapa na nini. Hapo akiwa anaonyeshana mapenzi kweli. Huku nako upande wa pili Sinitia alikuwa anawachungulia kwa umbali. Anaona kweli alikuwa mumewe amekuwa mume wa mtu mwingine. Hapo akaona wivu. Kama ni wewe unaweza fanya aje? Hapa naonekana kweli Sinitia alikuwa amelala amechoka sana. Ghafla Lydia akawa anakuja akasema, vipi umelala kwenye viti zangu? Toka hapa.
Unakumbuka kama kulikuwa unaniambia mimi nisae kwenye viti zako? Hapo Cynthia kweli akaondoka kwenda haraka haraka. Lydia akabaki pale tu na kufurahi na kucheka. Akaja hapa akasema, vipi unapiga magoti ya nini? Leo nataka mimi nikufukuze maana unafanya kazi unavyotaka. Hapo hapo sasa Lydia akaingia pale nyumbani kwake. Cynthia ni kubaki hapa kwa mshangao. Sijui kama umeshafinya eneo subscribe ama bado unaangalia tu movie zangu bila kufinya eneo subscribe. Kumbuka kunijenga siku ya leo tafadhali. Like and comments. Huko nako sasa boss anaonekana akiwa anaingia pale sebreni. Akamkuta pale mkewe ambaye anaitwa Lydia. Akasema, oh mpenzi umeshaingia? Ndio nimeingia. Akampiga kibusu kizito pale. Huko nako upande wa pili sasa anaonekana kija sasa Cynthia akiwa anasema, boss naomba msamaha, nisifukuzwe. Unaomba msamaha nani? Mimi? Kama Lydia amesema kuwa atakufukuza siku ya leo, lazima utoke kwenye hii nyumba, sikutaki tena. Boss akamtupia sasa vibage vyake pale. Akasema, boss haitawezekana, mimi sitoki hapa. Cynthia, nilikuwa nakupenda sana, ukanifanyia vibaya. Mimi nimekupa adhabu ya kukufukuza, toka hapa uende, nisahau kwenye maisha yangu. Hapo hapo sasa anaonekana Cynthia na mabegi zake pale akiwa anataka kuondoka. Dunia iko hivi, wewe unataka ndoa lakini unafanya bado kazi ya umaraya. Huo umaraya utaupeleka wapi? Baada ya kufunga ndoa sasa itakuwa ni ngumu sana kuelewa. Boss ameamua kama mwanaume. Amefika hapa tu akaangalia nyumba mzuri ameacha pale, akajua hii yote ingekuwa ya kwangu. Ningekuwa na tabia mzuri ingekuwa ya kwangu. Lakini wacha tu niende, lakini bosi umenifukuza vibaya sana. Hapo sasa najiongelesha mwenyewe na kulia. Huko nako upande wa pili kweli Lydia ambaye alikuwa ni mfanyakazi anaonekana sasa akiwa anapanga na bosi mambo ya kufanya harusi. Huyu ndio mwisho wa movie ya siku ya leo. Subscribe, bye bye.